Maandiko yanatuambia mkitabu ya Mathayo 19 mstari wa 5 na wa 6 ya kwamba mmekuwa mwili mmoja na mtu asitenganishe kile Mungu anaunganisha.
Kwa nini ombi yangu kila siku naongea na wewe hautaki kukubali?
Mume wangu siwezi kumsaliti mimi.
Unanitesa moyo wangu kiasi hiki.
Wajua leo kwani una bahati?
Silali kwa ajili yako bwana.
Utakesha basi kama utalala.
Yaani kunje goti njoo ujue kama mimi nakupenda.
Utapiga goti kila siku basi.
Mapenzi yamenitia hivi kama mjinga toto.
Mjinga kweli?
Unakosa akili ni kitu gani?
Ya kwako kaka imezidi.
Mnafahamiana nyewe wawili?
Ndio, ni jirani yangu.
Kwa nini umefikiria kitu kama hiyo?
Tatizo kubwa, mke wangu amenikuta nimefanya mapenzi na mdogo wake.
Nasikitika sana kusikia hivyo.
Sioni ama sifikirii kama naweza kumsamehe.
Nitakuomba usamehe mume wako kwa maneno ambayo aliweza kufanya.
Kwa nini utanicheka?
Kwa nini nimwache?
Nakwambia sikuhitaji. Unavaa mambo ya viatu mkubwa mkubwa kama mtu unarudia rudia reverse bwana. Mimi sikutaki bwana, sikuhitaji. Mpenzi wangu ni huyo hapa.
Inuka ushike njia uende zako. Ni nani yako huyu? Huyu ndio mume wangu.
Kwa hiyo hauna mwingine mume?
Mimi sina, si niko na wewe.
Usipimake siku nyingine kufanya mambo kama hii.
Na wewe ni nani? Huyu ni mpenzi wangu mimi.
Wanawake kama nyinyi ndio mnaharibu ndoa za watu hapa Ulaya.
Hii ni mambo ya aibu sana.
Ni Kiswahili ndio huelewi ama nikueleze vipi?
Samani.
Una uhakika? Toto, unajua kitu gani kinakusumbua? Ni kwa sababu umepata mshtuko wa roho.
Unaona sasa uchafu wa mke wako?
Umekusha kumuona?
Niko kazini. Uko kazini. Esther.
Shemeji, oh my God. Unafanya nini?
Naenda choo bwana.
Chooni ndo huko au ndo huko?
Nasaulika mlango wa choo.
Unasaulika mlango kwani wewe mgeni hapa?
Huyu ni mpenzi wako wewe?
Ndiyo, ni mpenzi wangu huyu.
Wewe si ni toto?
Kwa hivyo kama mimi ni toto.
Nimekukutana siku ile ukishimama na Frank, ulikuwa ukifanya naye nini?
Kwa hivyo
ofisi ufate watu. Kwenye hoteli ufate watu.
Hoteli ni ya watu wote.
Nenda, nenda.
Ushaanza.
Sitaki kumuona huyo jamaa.
Bwana Frank, mimi sikufuatilii kwenye mambo yako bwana. Mimi ni Mungu ndio ananionyesha mahali ambapo nitawakutana.
Watie nyoka na yeye. Mimi nitaoa yeye, niache nyoka jende.